Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio kwanza kuwatch our next episode. Hii ndio channel ambayo nakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Cha muhimu kwako basi ni kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Na vijana ambao walikuwa wakiendeleza uhalifu kule pande wa Mikindani tunaona walikuja akashikwa na video zikachukuliwa wakaekwa wazi, na ambao walikuwa wakidunga watu na visu na spokes za baiskeli, basi tunaona mwisho walikuja akakamatwa. Video nimekuwekea hapo mbele, na pia kuna wengine ambao walikuwa wakisumbua kule pande za Bamburi, Kisauni na Nyali, basi pia nao walikuja wakashikwa na kamanda wa polisi akajitokeza na akaongelea kuhusiana na swala hilo. Hizi hapa video nimekuwekea, make sure una watch na comment yako niwekee pale kwa comment section, alafu ndio uwe wa kwanza kuwatch our next episode. Basi make sure una subscribe, alafu wale mafans wa Arsenal tusisahau sisi ndio tunachukua ligi round hii, ndio maana hata nimewavalia hii jezi ndio mjue ligi sisi tunachukua season hii.
Ingie ndani ya mara moja ama. Wewe angalia wewe huku. Hebu simtuache kidogo alafu yeye. Ah, juzi anapiga manager Sensera mapanga hapa.
Kuna story nyingine pale kuna jamaa alikuwa
Ingie ndani ya mara moja ama. Wewe angalia wewe huku. Tuache kidogo alafu yeye.
Kuna wale majambazi ambao wana terrorize watu hapa wakitumia mapanga kunyang'anya watu simu. Tulipoenda huko usiku tuliweza kunasa majambazi watatu na wenzao wakatoroka na wakatorokea eneo la Kijipwa kule Kilifi. Police officers walienda hadi huko na wakamanage kuwanasa. Walipoletwa hapa Kiembeni walihojiwa na wakakubali kuonyeshana maficho yao, na askari walipoenda pale mafichoni waliweza kukamata wengine tano, na katika ile jumba waliweza kukamata kurecover panga nane, waliweza kurecover mobile phones nane, one crowbar ambaye ni ya kuvunja nyumba. Pia waliweza kupata TV, weighing machine pamoja na laptops. Bidhaa hizo zote ambazo tunashuku ni za kuibiwa.
Tungepatiwa nafasi kwa sababu hiyo nafasi hatuna. Hawa jamaa tungemalizana nao. Tumekasirika sana kwa sababu mwaka mpya hatujausherekea kwa sababu tuko kwa nyumba kama kuku. Tunaingia saa 12.
Vijana wamekuwa wanatusumbua sana. Swali najiuliza, mbona mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuna ukora? Shule zikifungwa ndo kunakuwa na ukora, which means ni watoto wa shule wakifunga shule ndo wanafanya ukora mtaani.
Kazi na tuktuk. Nilikuja na abiria ya mida ya saa 8, kaja na bwawa ya Mikindani. After kumalizana na abiria kuwasha tuktuk ndo nikafahamiwa na majambazi. Walikuwa zaidi ya 15. Wote wamejihami kwa mapanga. Wakanipokonya simu, viatu na pesa kadhaa. Akaweza kunikata kwa kichwa.
Mkono ni both side na hizi vidole.
Nilikuwa nimekesha kazini pale Sunset pale, lakini mida ya saa 7 hivyo palitokea vijana kama sita hivyo wenyewe. Mmoja alikuwa na kisu, mwenye alinitangulia kunidunga na kisu kwa hapa hapa hivi, na wengine walikuwa na mapanga. Mimi alionidunga nikakimbia tayari, maana siku kungoja, maana niliona hiyo genge venye iko, nikasema hapana, hapa si vizuri. But tulikuwa na mzee fulani hapo, yule mzee kitambo ashtuke kuwa hawa ni watu wabaya, kwa tayari washaanza kumkatakata na mimi nishakimbia.
Jana nilivamiwa saa 8 usiku wa pali yangu wa kazi na vijana 15, wakaniketisha chini, wakasema toa wallet, toa simu. Mimi nikamwambia chukueni mniwache. Alafu mmoja ndio akapiga panga kichwa.
Watu majambazi tano wako mikononi mwa polisi na maofisa wa uchunguzi wa jinai wanawashughulikia. So natarajia by tomorrow watafikishwa kotini na waweze kujibu hayo mashtaka. Ningependa kuonya kwa sababu nasikia hilo genge lilikuwa kubwa, si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje, na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho na wasifikirie hapa Jomvu wanaweza pata hifadhi.